Ndugu zangu wapendwa, Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi, wapendwa katika Kristo, waheshimiwa wakleri, mapadre, watawa na wenye maisha ya wakfu, nanyi waamini walei tena mlio wengi, leo tunaadhimisha sherehe hii kubwa. Ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunasindikizwa na tafakari kutoka masomo haya matatu, na somo la tatu ikiwa ni Injili. Tunakutana na Melkizedeki. Alikuwa ni mfalme na kuhani mkuu. Kwa kumbariki Ibrahimu inaonesha kuwa yeye ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Kwa sababu hiyo basi, yeye ni mfano halisi wa Masia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mfalme na ni kuhani na ni mkuu kuliko hao mababu wote. Sadaka ya mkate na divai ya Melkizedeki ni mfano wa Ekaristi Takatifu kama linavyotimia katika Agano Jipya. Ndugu zangu wapendwa, Mtume Paulo ameendelea kutuingiza zaidi katika fumbo hili kuu. Anatueleza juu ya kuwekwa Ekaristi Takatifu ambayo itadumu mpaka Yesu atakapokuja tena. Sadaka hii ni ukumbusho wa mateso na kifo cha Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sherehe hii kwa kawaida inakuwa katika Alhamisi baada ya kuadhimisha Utatu Mtakatifu. Alhamisi inatukumbusha Alhamisi Kuu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti hiyo ya daraja takatifu. Aliweka pia amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu katika Kristo, hapo ndipo alipoweka huduma ya daraja takatifu kuwa itaadhimishwa na Ekaristi Takatifu. Hao watakuwa waadhimishaji wa Ekaristi Takatifu, na hivi huwezi ukatenganisha Ekaristi Takatifu ukatenganisha na huduma ya makuhani, yaani padre daraja la pili na uaskofu daraja la tatu. Na hivi ndio maana tunasema daraja takatifu, kwa sababu humo ndani mna shemasi, mna padre, mna askofu. Ngazi hizo tatu kila moja ni sakramenti. Unaona hapa wanawekwa rasmi, anaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, anaweka upadre. Hawa ndio wataadhimisha.
Hawa ndio makuhani watakaoadhimisha katika Agano Jipya, na ndio maana katika Alhamisi Kuu tunakumbuka haya: Ekaristi Takatifu, upadre na amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo sherehe hii ambayo tunasema ingeadhimishwa siku ya Alhamisi baada ya Utatu Mtakatifu kwa ajili ya kanisa la kisinodi kama tunavyokumbuka sasa, mama kanisa katika kanisa mahalia, kwa namna ya pekee kanisa mahalia la Tanzania limeona natoka mapokeo yake kuweka siku ya Dominika badala ya Alhamisi, mnakimbia kimbia kwenda huko na huko, ili kusiwe na moja akasema mimi Ekaristi Takatifu nilikuwa ofisini, nilikuwa shambani, nilikuwa naelekea wapi. Leo ni leo, ni Dominika, tunakutana hapa, na ndipo busara ya kichungaji ilivyo katika kanisa letu. Ndugu zangu wapendwa, tumeona jinsi muujiza wa kuongeza mikate unavyojitokeza. Muujiza wa kuongeza mikate hutukumbusha jinsi Mungu alivyowalisha Waisraeli jangwani kwa chakula cha mana. Ukiwa kule Bukoba sema kwa chakula cha manu. Papo hapo kudokeza namna Mungu atakavyolilisha taifa lake la Agano Jipya kwa Ekaristi Takatifu itakayowekwa na Yesu Kristo mwenyewe. Hapa tumeona mkutano walimfuata Yesu akawakaribisha. Mkutano unamfuata Yesu halafu anawakaribisha. Ni yeye anatuita wafuasi wake, na wafuasi wake anawakaribisha, karibuni, ili kuadhimisha fumbo hili kama tulivyosikia zaidi hata katika somo letu la pili. Mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ni Mtume Paulo huyo, ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na maneno haya tena tutayasikia hapa daima wakati tunafanya consecration hapa, na daima kwa maneno haya ndiyo kugeuzwa hostia kuwa mwili na kikombe kile cha divai kuwa damu yake. Ni fumbo na tutalielewa kwa imani. Tutaelewa kwa watu ambao wanamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hao ndio atakaojitokeza kwao. Hao ndio atakaojitokeza na kweli akawalisha mwili na damu yake, na hao watakula mwili na damu yake kwa imani. Bila imani hakuna chochote. Ndugu zangu wapendwa, mwaka huu tunaadhimisha miaka 400 tangu Mama Kanisa awekwe Kongregasio ambayo inashughulika na uenezaji wa imani duniani. Ni miaka 400 mwaka huu ndio jubilei hiyo tunaadhimisha, na ndio maana ni kumbukumbu zito tukiadhimisha pia miaka 100 ya mashirika yale matatu ya kipapa, la Utoto Mtakatifu, Infansia Hawa, Mtume Petro Mtume, ile mito mitakatifu, pamoja na Dominika ya Misioni ambapo ndio tunakumbuka utume wa kimisionari, nendeni duniani kote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo ni miaka 100 tangu Baba Mtakatifu Gregory wa tano atangaze kuwa sasa haya ameyainua kuwa ya kipapa, ili kusudi sisi sote tunayemwamini Kristo tumwamini Kristo aliyeteswa akafa akafufuka. Tukikumbuka Ijumaa Kuu ni kilele cha mateso yake. Kwa hiyo ndugu yangu Mkatoliki, sisi tumekombolewa na Kristo aliyeteswa akafa akafufuka. Ni fumbo moja katika hayo, na ndio fumbo la ukombozi wetu. Ekaristi Takatifu itaadhimishwa na hao, sio shemasi, padre na askofu tu basi. Ndugu zangu wapendwa, na kwa namna ya pekee pia mapadre, palipo na tabernakulo alipo Yesu Kristo, sisi ndio waadhimishaji wakuu. Sisi ndio waadhimishaji wakuu. Funguo za pale kwenye tabernakulo mapadre hizo ndio za kutunza, sio kutunza funguo za sitoo. Funguo za pale ni zetu sisi, usikabidhi wengine kamwe. Usikabidhi wala mtawa asiyekuwa padre, anakusaidia tu. Ni kazi yako, ni kazi yetu. Na namna ya kuabudu Ekaristi Takatifu, kuna utaratibu katika kanisa, si unaabudu unavyotaka. Usiwawekee tu hapo, utakuta wengine wanagaagaa kule, wengine wamelala chali, wengine si wanatazamia wapi. No, kuna utaratibu wa kanisa na hii lazima ifuatwe. Hapo ndipo utakapokutana na Yesu Kristo mfufuka, ambaye Dominika ijayo tutakumbuka moyo mtakatifu wa Yesu kwa kuchoma ubavu wake ikatoka damu na maji, na ndio maana zinafuatana. Mama kanisa amepanga vizuri vizuri kabisa. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu waamini, katika muujiza huu utashangaa kidogo ukisoma. Anasema makutano walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Tufuatane hapo. Anasema habari za ufalme wake wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa, na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale senashara, wakamwambia uage makutano. Ndugu zangu, Yesu Kristo anawaponya, sio? Kwa nini alikuwa anawaponya watu, anawafufua? Alitaka tumjue kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Anajitambulisha kwa kuweka matendo fulani ambayo hayawezi yakatendwa na binadamu wa kawaida.
Na aliendelea baadaye. Watu wakaanza kumpapalikia kweli, si alikuwa anaongeza na mikate, mtasikia hapo. Na wengine wakataka tumkamate awe mfalme, manake wasiende kulima, wasiende kufanya kazi, ila tu ni lishe ya bure. Hata tunaposema elimu bure si na nini, kwa kweli sio ya bure, ila inagharimiwa na wale ambao watakuweko pale kwa niaba ya wazazi na nini. Kwa hiyo ni kusema wazi, tutagharimia sisi, na hapa anagharimia Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye anachukua usukani. Wakamwambia Yesu, uage mkutano huu ili waende katika vijiji na mashamba na kando kando, wapate mahali pakula, pakulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tu. Unaona sasa, Yesu Kristo amekuwa nao muda mrefu, wanamfuata kweli, na wanaomfuata zaidi wanataka tu kuponywa. Hasa hao ni wengi sana, na wengine wanataka tukamate tu pindo. Ndugu zangu, mnaona mahangaiko. Inawezekana hata sisi katika maisha yetu tunahangaika, na wengi zaidi kadri wanavyohangaika, labda sasa nimfuate Kristo. Ukiponywa ni mwisho, unaenda zako. Pakiwaza tena kuwasha, unakwenda tena. Je, sisi tunapopata mateso, tunapopata changamoto hiyo, tunahangaika vipi? Ipo mwelekeo watu kutaka kuachana na Yesu wa Ekaristi ambaye amepitia mateso, kifo na ufufuko. Tunataka tu tufike mahala fulani, mateso yasiwepo, tutajirike, tuwe nini. Hiyo ni dini ya usanii, ni dini ya Yesu Kristo. Bila maumivu hayo utafikia utakatifu gani? Mliwahi kusikia hapa ni kanisa la Mtakatifu Gaspar, ama sivyo? Mmesoma maisha yake, hakupata mateso huyu, eh? Nyinyi mbona mnataka kutoa? Utakuweje mtakatifu bila changamoto, bila matatizo? Hayo lazima ushinde, akikuongoza Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ambaye leo hivi tunaadhimisha mwili na damu yake. Ile damu imetoka kuchoma mkuki bwana, ubavuni. Sasa wewe unapotaka tu kurukaruka na kuja pale tu penye sherehe, sherehe lazima uandae. Kwa hiyo ukitaka ukombozi katika kanisa Katoliki lazima ukubali mateso, sio kutoa mateso kwa kufanya ujeuri jeuri huko, uibe, ufanye nini, amna ya kuyachukua katika magonjwa unaugua. Sasa unataka kabisa hapa duniani kitu gani kitakupeleka kwa Yesu Kristo? Kanisa Katoliki ndio la Yesu Kristo kupitia mateso, kifo na ufufuko wake. Basi ukishatenga hapo tu ni kitu kingine, na Kristo utakayomfuata ni wa namna yake, sio huyu ambaye tunamwabudu na tunamfuata. Sasa hapa ajabu, watu amefanya kazi kubwa toka asubuhi, watu ni wengi, anawahudumia, kukiwepo kuponywa na maradhi mbalimbali. Baadaye mitume si ndio wanamzunguka pale, yaani wamechoka, haiwezekani. Na kilichowachokesha ni njaa, hawajala toka asubuhi.
Na watu wanazidi kuja. Nimeona hapa sasa kweli ni kituo cha hija inavyokwenda. Watu wana njaa, wanaenda pale kwenye hija ili wapate chakula cha roho zao. Sasa unashangaa hapa, mitume waliona sasa tunaelekea jioni, sema sasa wanamshauri mzee Bwana wetu Yesu Kristo, na wengine ni wakubwa kuliko Yesu Kristo mwenyewe, hata wakina Petro ni wakubwa. Ye Bwana wetu Yesu Kristo ametundikwa msalabani, hakuwa zaidi ya miaka 33, kwa kijana kabisa. Wanasema sasa tuwaruhusu watu hawa makundi wanazidi kutusonga songa, na sisi tukapate chakula. Halafu hapa anasema nini? Wapeni ninyi chakula. Wakakumbuka wana tumikate tungapi? Vipande vingapi? Na visamaki. Sasa makundi hayo, yani hapa sisi ni wachache. Kama mnakoenda siku hizi huko, hivi vituo huko, kama mnakwenda ni wachache, wale ukiwahesabu kufika 5,000 sio rahisi. Akasema wapeni, akawaambia wapeni ninyi chakula. Mara moja wameng'aka, wakasema hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Tule tumikate hata kwao haviwatoshi hata wao. Na walitaka sasa twende pembeni hapa, ile ni kama bites nyinyi siku hizi, ka kidogo yani walau, ili watu hapa waondoke na sisi tupate kile na tutawanyike. Lakini Yesu alishajua hapo, kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Sasa wainjili wengine hapo wamesema sema waume wasiopungua 5,000. Hivi hawa wakianza kula tumikate tutano na visamaki viwili, unaona pana uwezekano hapo? Na kwa nini kwanza ametaja sisi wanaume? Akina mama wako wapi? Watoto wako wapi? Hata hapa tupo sasa hivi wote, Tena kanisa limekamilika kabisa, lina wakleri na askofu yupo, lina watawa na wenye maisha ya wakfu wapo hapa na wenyewe hawa, lina waamini, walei, akina mama, akina baba, tupo wote hapa. Yaani hapa kanisa liko full. Tunaweza sasa tukaondoka hapa kwenda wapi? Mbinguni. Na baadaye tutaandamana na Ekaristi Takatifu, anatubariki huko wote tunakwenda. Sio mkate tu wa kushibisha matumbo yetu tena, hamna, anatubariki. Tutaondoka hapa tunaenda hivi. Hawa jamaa walitaka wajitenge, wapate bites kidogo na watu waende zao. Akasema aliwalisha 5,000. Ukisoma Injili ndugu kama ya Matayo, Yohane, Injili ndugu kama ya Matayo na Marko, wanasema bila akina mama na watoto. Yaani kule kuhesabu, na wakina mama wanakuwa wengi kuliko wanaume katika Katika mambo, katika uwepo. Kwa hiyo hapa msije mkafikiri wanaume walikuwa wengi kuliko wakina mama, si kawaida. Hata kuandamana huko tuko wengi zaidi ya kina mama, kila mahala ni WAWATA, na WAWATA mkae vizuri ndugu zangu, na hasa wakina mama. Mwaka huu Maria Jaricot ni kutoka Ufaransa, yule binti, tarehe 22 mwezi wa 5 hapa, mwezi uliopita, amewekwa kuwa mwenye heri. Huyu alianzisha shirika hili la kueneza imani. Ni huyo binti alianzisha na mama yake na mama fulani mke wa mfalme na nini, ili kuwasaidia wamishonari hawa waliokuwa wanakuja katika nchi zetu, kuwasaidia waeneze Injili. Mwaka huo ameweka kuwa mwenye heri, na mkurugenzi wetu wa mashirika ya kipapa alikuwepo pale, na tumeandika na kitabu kabisa cha kuonyesha hatua hizo zilizokuja mpaka hapa. Sasa we fikiri, shirika la kipapa la uenezaji wa imani lilianzishwa na mulei huyu binti, na papa akalichukua akalifanya liwe la kipapa, na ndilo kubwa la uenezaji imani duniani. Ni WAWATA. Je, WAWATA za leo? Lakini mnatubeba sana Dar es Salaam. Nadhani mjitahidi tahidi, lakini mkiwa na nguvu zaidi mtafute nguvu zaidi za kuondoka, la sivyo mtaondoka kwenye kanisa, mtakimbilia kutafuta kuponya maumivu, na mtatolewa hata mlicho nacho ambacho kingewasaidia katika safari, kama tulivyopoteza afya zetu kwa kikombe cha babu. Mi peke yangu hapa na uhakika sikwenda, sijui nyinyi wenzangu, lakini nafika mahala fulani tunatikisika. Imani katika maumivu hatupokei kabisa. Ndugu zangu katika Kristo, hapa mwinjili hakuwatoa akina mama. Kwanza tu tendo lilikuwa ni kula, sio? Kwa hiyo akina baba wakati fulani lazima tujiulize, kwa nini wametutaja sisi katika kula tuwe wa kwanza? Inawezekana mpaka sasa katika tendo hilo tuko vizuri zaidi labda kuliko wengine hata wanaoandaa. Mara nyingi akina mama wanaandaa na watoto, akina mama kuangalia kama baba, watoto wamepata mahitaji. Kwa hiyo hapa tusije tukachukua tu sifa njema, tulikuwa wanaume 5,000 ndio sisi tunaokula, kwa hiyo sasa hivi waendelee kututunza sisi wanaume. Haina maana hiyo. Hii ni Ekaristi Takatifu, ni adhimisho. Mwinjili huyu Luka ameiweka katika kuweka hapo ili aonyeshe kuwa zaidi walikuwa ni watu wengi sana. Kwa mfano kama siku hizi wanaume hatufiki kwenye jumuiya ndogo ndogo kuliko akina mama labda na watoto, na hivi wale wanaume watakaoweka kuonyesha ni rekodi, anasema kulikuwa na wanaume 15 katika jumuiya ile, itakuwa ni rekodi labda asilimia, kwa sababu huwa wanakuwa chini ya watano. Wale wengine hatusemi zaidi, kwa sababu daima hivi wamejaa, hawana matatizo, hawana changamoto. Ndugu zangu wapendwa, lakini pia ni kiashiria cha adhimisho la Ekaristi Takatifu, kwa sababu tendo hili ni Yesu Kristo analifanya na mitume, ndio maana anawapa wagawe, hakuwapa kila moja agawe. Ndio maana adhimisho la Ekaristi Takatifu Mapadre, maaskofu ndio waadhimishaji wakuu, na shemasi aliyo katika mpito atafanya tu yale katika mpito wake, lakini si ni mpito ambao unaonyesha yeye ameshaingia kwenye wakleli ili kusudi apanue zaidi uwanja huko, na ni utumishi. Huduma ya kipadre inaitwa huduma, tusiipandishe namna nyingine, ni huduma kwa watu. Kwangu mimi hata nikiona labda mseminari anaonekana anasema anasali sana, anaona kama kupoteza muda kufuata masomo na nini ni kusali sana, alafu nasema nenda ukajiunge shirika la ndani utapata sala zaidi. Huku ni huduma, lazima uende hivi ukahudumie watu, uende huko. Hakuna namna ya kusema sasa afadhali uende kule ukatuombee, ili kusudi sisi tunaoenda katika nani hiyo tupate nguvu, na we mwenyewe ukisali kwa ajili ya kanisa, na ni vizuri kweli. Na ndio maana kuna mashirika ya ndani, hawa ndio hawa wanaosali sana usiku kucha. Hata sisi wengine tunaochoka na kutaka kuachana na watu tukabaki ndani, kama tunavyoona Bwana wetu Yesu Kristo anawapa moyo hawa na anakuwa yeye mwenyewe. Tusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu zaidi, ndugu zangu, ili tuweze tukaelewa imani yetu, imani ya Kanisa Katoliki. Imani ya Kanisa Katoliki haiko na matendo ya kuzima maumivu yetu, ni kuchukua maumivu yetu kwa kupitia yeye mwenyewe, na tukiwa tunaumia wakati huo huo tunasali ili kusudi tushinde yale maumivu kama walivyoshinda watakatifu hawa, kama wakina Mtakatifu Gaspar, wakina Mtakatifu Francisco walivyofanya. Tusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie siku ya leo kumtambua zaidi Yesu Kristo, na tujiandae zaidi daima kwa adhimisho la mwili na damu ya Yesu Kristo. Huyu ni mwanzilishi wa sakramenti na kilele cha sakramenti. Ndugu zangu wapendwa, ni mwanzilishi wa sakramenti aliyoweka na kilele cha sakramenti zote. Na ndio maana katika liturujia, katika ibada zote kwa Kanisa Katoliki lazima uanze na neno la Mungu. Unapofunga ndoa hivi, huwa unakomunika halafu unafunga ndoa, au unafunga ndoa halafu utakomunika? Upadre huwa mnaona anakomunika halafu anapata upadre. Yule aliyepata kipaimara hawezi akakomunika ndipo apate kipaimara. Unapata sakramenti kwanza, ndiyo mwisho wa adhimisho. Kilele ni Ekaristi Takatifu, mwili wa Kristo. Amina, ndio umefunga neno la Mungu, ukaja hapa ndio utakavyotoka. Hilo ndilo Kanisa Katoliki. Ni wapi unaanza kujiponya? Hata kwa jina la Baba haipo. Unaanzia wapi wewe? Kwanza hili tendo ni kubwa. Tunaadhimisha misa takatifu, halafu tunaendelea na mambo mengine. Sio jambo tu unafika pale juu pa unarudi nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, si wengi mnafika siku ile ya kubariki mafuta na kuwekwa wakfu Krisma takatifu. Mafuta yanayobarikiwa ni mafuta gani? Ya wagonjwa na nini? Wakatekumeni, yale yanabarikiwa siku ile. Krisma inawekwa wakfu. Sasa na yale mafuta tunapaka waliowekwa na daraja takatifu, yale yatakuwa mikononi mwa askofu, na ndiye anayeweka wakfu, sio padre. Na Padre tu atapaka wakatekumeni na atawabatiza peke yao, na mahala namna ya kupaka ipo. Ubatizo mnaona wanapaka wao. Kipaimara vile vile askofu au padre na kwenye utosi na ishara ya msalaba. Upadre viganjani, ya wagonjwa hapa, uaskofu kichwani. Mnaona kanisa lilivyowekwa. Sasa nyinyi mliwahi kuona wapi mafuta yanakanyagwa? Nye ukikanyaga kitu chochote, na ndio maana wengine kwenye nyumba ya pale wanapoabudia, wanapoenda pale, viatu wanaacha nje, si vinachukua uchafu wa kila aina, ingawa tumevaa hivi. Mafuta yanapakwa na sasa hayo mnayopata mnapakana wapi kwanza? Formula gani? Ukikanyaga si wewe unakufuru? Hivi inabidi uende shule katika hili kweli. Huwezi ukajua kama unatapeliwa kweli. Kanyaga mafuta alafu mnakanyaga mpaka mnakufa. Tunakuja kuangalia wewe una rozari. Alo. Sijui kwanza wenyewe wale inawezekana si hawajabatizwa kabisa. Wewe kabla ya kupata sakramenti yoyote nyingine lazima tuangalie umebatizwa. Na ndio maana tunaangalia LB zile ubatizo, LC kipaimara. Kabla hujawa padre, hujawa shemasi, lazima hizi zionekane zimeandikwa pale. Huku tunakohangaika ziko wapi? Tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu tunapohangaika, tuhangaike na Yesu Kristo ambao wametuhubiria hawa wamishonari, na tumepokea imani hiyo. Na maumivu na mahangaiko yetu yasitufanye tuhangaike zaidi, na hasa ya kiuchumi. Ndugu zangu, kwa sasa hivi tunakoelekea maumivu ya uchumi yanakuja. Tuwe katika Kristo, la sivyo tutahangaika kupita kiasi. Tuhangaike katika Kristo, na hapa tunaweza tukafikia utakatifu kabisa. Ni chance, it is opportunity now to go about that. Tunaweza tukafika popote. Kwa hiyo tusali, tutakapoanza maandamano hapa kama tunapoenda, tunasali zaidi ili Yesu Kristo mwili na damu yake viweze aweze akatusaidia katika maumivu yetu, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili na kila kitu. Tusimwache Yesu Kristo mfufuka aliyepata mateso akafa akafufuka. Na kwa njia ya maisha yetu tuwavute watu wengi zaidi, sisi tunapokea mwili na damu yake, ili kwa maisha yetu watutazame, na hivi wengi zaidi wamfuate, wampende, na wengi zaidi waweze kupata wokovu kwa jina la Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.